Vipi bwana mkubwa?
Safi, mambo vipi bwana?
Chawa kama chawa.
Mbona hai hai hivyo?
Haya, unajua nakupigia simu sikupati bwana, shida nini?
Bwana, simu chaji kidogo imesumbua.
Haya, twende haraka haraka. Nina haraka, niko wima wima balaa.
Ndio.
Nafuatilia cheki yangu muda huu. Cheki zinatoka leo. Wewe umefikia wapi?
Bwana, mimi nimeanza haya mambo chini kwa chini. Hivi tunavyozungumza nimeshapata mganga. Yule mganga akaniambia anaweza kazi, anaweza ukimwambia swala la kuwa yeye kwake mara moja.
Sasa huyo mganga mzuri, maanake sije kuwa watoto naliwa hela tu. Mimi mwenyewe uganga naujua. Uganga najua dawa zote. Kumtoa mtu jini, kwenda kuchukua mauchafu uchafu ya baharini yale namfusha, sijui kumtengenezea mtu dawa ya mvuto nini, zote najua. Ana uganga kweli au tunataka kuliwa hela tu?
Sasa bwana, mimi kama anajua sijui, lakini uganga wako wewe unabidi tuchanganye na kwake. Tufanye jambo moja, yule tumchukue kama ndondo tu bwana.
Pale lazima tuchukue, kwa sababu nimeshatengeneza magrupu ya watu kuwafuatilia kwa ajili ya upelelezi. Tukishapata video zao wale zile za connection, mambo wanaoyafanya ya ajabu, taarifa nazipeleka BASATA.
Sawa?
Nikizitoa BASATA nazipeleka TCRA. Nikizitoa huko nazipeleka COSOTA. Nikizitoa huko nazipeleka mahakama ya Hague. Iko Italia hiyo, iko Ufaransa. Kama kule wakikubali hiyo kesi nitabawabu hapo, naweza nikaenda mwenyewe huko kwa sababu sikuwahi kwenda Ulaya, sije kupanda ndege. Lakini pia tupambane tuchukue hicho kitu, kwa sababu tukishaupata tu uwenyekiti, jambo la kwanza nitakalolifanya na kichukua kile kiti na kipeleka Keko, nenda kukipiga rangi ya dhahabu, kinakuwa kina metameta. Tukitoka hapo tunagombania udiwani, tukitoka udiwani tunaingia ubunge, tukitoka kwenye ubunge, yani Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akimaliza tu madaraka yake, na mie nachukua fomu naingia katika kugombania urais.
Hatari sana.
Nikigombania urais nikiupata, mie namkubali kweli Mama Samia. Yani nitakuwa navaa kama yeye, napiga ushungi mwekundu, napiga na suti jeusi, napiga na skonko zile, nikitulia na miwani, bado nitakuwa naendelea kama kumwadmire.
We.
Watu waone kweli mimi role model wake. Si umeelewa?
Sawa kabisa.
Na sitajali maswali ya watu, nanyua mpaka ndevu.
Nimeelewa.
Yani nataka niwe vile vile, yani kama rais hajabadilika vile. Alafu tukitoka hapo narudi katika sekta ya hela. Kuanzia hela zote zinabadilisha badilisha vitu mle, natia wanyama, natia nguruwe mle, natia punda milia, swala, simba.
Sawa.
Labda hapo kwenye simba naangalia, labda kama hela nataka niweke simba na namtoa simba yule namweka Diamond.
Sawa.
Sehemu ya kuweka tembo namtoa tembo namweka Harmonize. Sehemu sasa hapo patanichanganya Alikiba na Harmonize wote wanajiita tembo tembo hao. Sasa sijui tutajua hapo hapo nitakapokuwa tayari. Alafu sasa kwenye noti ya 10,000 naweka vyakula pendwa.
Ndio.
Natoa vitu vyote, naweka bia, naweka na chips kidali. Wewe fanya hivyo.
Wala ndo wale wanasemaga mkubwa dawa. Wewe sasa imekuwa chloroquine sio paracetamol. Nakukubali sana ndugu yangu.